Bungoma Didmus Barasa, Bishop Bungoma Didmus Barasa, Bishop Bungoma Didmus Barasa, nende Papa Roma.
Asante. Haya, Mheshimiwa Spika, gavana wetu, wajumbe wenzangu na nyinyi wananchi, tumsifu Yesu Kristo. Omwami afume. Kesho kumumbe oni oli ni oli ni oli ni oli ni oli. Mimi niko na maneno kidogo sana. Kitu ya kwanza, ndio ukuwe na nguvu ya kuenda mahali ambayo unaenda. You have to know where you are coming from. Sisi vile serikali hii yetu ya Kenya Kwanza iliundwa, kulikuwa na matatizo mengi zaidi. Na hapa Busia mnajua ile kitu ambayo inagharimu pesa ya familia nyingi zaidi ni vitu tatu. Kitu ya kwanza ni magonjwa. Magonjwa ndiyo inapora pesa ya familia nyingi sana hapa Busia. Kitu ya pili ni maneno ya elimu, school fees. Kwa vile tulichukua hatamu ya uongozi tukapata uchumi ya Kenya ilikuwa mbovu zaidi. Wamama hawa wakaanza kujipanga kwa sababu walikuwa wanaona watoto kama gharama, gharama ya kuwatibu na gharama ya kuwapeleka shule. Wamama wengi hawa ali mwaka ya 2022-23 hapo wakati uchumi ilikuwa mbaya, wakaanza kufanya family planning, wengine wanaweka transformer, wengine wanaweka cataract ndio moto isipite. Lakini vile sisi tulikaa tukaangalia matatizo ya Wakenya ambao walikuwa wanapitia, tukaleta maneno ya SHA ili kusaidia familia ambayo haijiwezi kukimu mahitaji yao ya hospitali, sababu magonjwa ilikuwa inapora pesa ya familia nyingi sana hapa. Tukaunda pia ile funding model ya university, ndio wale pia ambao hawajiwezi wapate nafasi ya kusaidika, maisha isonge mbele. Pia tulivyofanya hivyo, Mheshimiwa Wetangula, saa hii wamama hawa wameanza kutoa transformer, wengine wanatoa cataract kwa sababu wanaona watoto yao kama ni investment. Wanaona watoto kama DC, kama mjumbe, kama wakili. Sasa hiyo ndiyo trajectory ambayo tunataka tushikilie, tusonge mbele. Ile tu shida ambayo imebaki hapa Busia, mimi nimeona hapa tuko na machifu wengi na ma village elders wako hapa wengi zaidi. Mimi zamani kabla niokoke nimkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa nakunywa pombe, lakini niliwacha, siku hizi sikunywi pombe. Na watu ambao wamepewa kibali na Mwenyezi Mungu kwamba akikushika mkono kama wewe ni mlevi unawacha, ni askofu hawa wale wamekaa hapo, hawa ndio wamepewa kipawa na Mwenyezi Mungu, akikuwekelea mkono ukikunywa pombe tumbo inakuuma. Sasa mimi naomba wamama hawa wengi ambao wanatengeneza hii kitu, mimi naomba nyinyi machifu mkikamata hiyo mama siku ya Jumapili, muwapeleke kanisani hapa, msiwapeleke kuwafunga, muwapeleke kanisani hapa waombewe ndio waache kunywa pombe, kwa sababu siku yenye barabara italia isemekane walevi wapange line. OCS wenu tulikuwa tunakunywa na yeye Tusker Bungoma, atakuwa line ya mbele. Machifu hao wengine wanakamata kamata watakuwa kwa ile line ya mbele. Sasa hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Wewe kamate kama ni mlevi, ni wapeleke kwa maaskofu hawa waombewe, ndio wache kunywa pombe, ndio nchi yetu ya Kenya hii isonge mbele. Jambo yangu ya mwisho, alafu niwaulize swali. Wewe mama, kijana yako akioa msichana, alafu pengine huyu msichana kwao walikuwa matajiri na hawakuwa wengi, walikuwa wanapika ugali kwa kutumia gas, lakini ameolewa kwa kijana yako na kwa boma yako mko watu 20. Alafu bahati mbaya huyu msichana aende kupika ugali mara ya kwanza, hajui kutumia kuni, akikamata sufuria namna hivi, alafu ugali itoke mbichi. Unamfukuza ama unamfundisha? Unamfundisha, si ndio? Alafu kama ni msichana mwenye hajawahi zaa mtoto, alafu akizaa mtoto ya kwanza, Hajui hata kuosha mtoto, hajui kumvalisha, unamfukuza ama unamfundisha? Si unamfundisha? Nyinyi mnajua msema ambaye nasema afadhali mtu ambaye unajua kuliko yule ambaye hujui. Siko namna hiyo? Mimi nataka mahali mko muombee William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, aendelee kuchapa kazi ili maisha yetu ibadilike. Wale ambao wako msituni, wale wa kuvaa suti kombo kombo, wakwende wasikwende, wakwende wasikwende. Tunataka tuunde hii uchumi. Vile uchumi imeanza kuwa sawa sawa, ishakuwa sawa sawa, William Ruto apatiwe 2 terms. Alafu tunataka, mimi mwenyewe nataka kuleta mswada ya kubadilisha ile sheria ambayo serikali inatumia kupatia wazee ya miaka 60 pesa ambayo inaitwa cash transfer program. Mimi nataka kubadilisha ile mswada. Sasa zile uchumi imeanza kuwa mzuri, nimeanza kukarabati ule mswada. Na huyu mjumbe yenu Mulanya ndiye mwenye kunisaidia kuunda ile mswada, ili tuweke vikwazo kwamba si lazima ukuwe miaka 60 ndio upate ile pesa ya serikali. Hata kama uko miaka 40, uko miaka 50, tumeelewana? Hata kama uko miaka 30, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya ukitembea unakaa kama mtu wako na miaka 80. Wewe kwa ile programu ya pesa ya serikali. Tuunde pia tuweke wamama wajane. Si tu wale wamama wajane ambao wazee walikufa. Kuna wamama wengi wazee wako lakini nyumbani huwa hawaonekani. Tuongeze kwa ile program ndi mambo yao yakuwe mbele ya kusonga mbele. Nyinyi watu ya Busia, watu ya Nambale, tutarudisha William Ruto tena. Tutamrudisha tena. Tumpatie 2 terms. Haya, kama wewe kumrudisha fanya mkono namna hivi, namna hivi, namna hivi, namna hivi, namna hivi. Na huyu Mulanya si pia yeye apatiwe 5 nyingine? Mtarudisha huyu Mulanya. Huyu mjumbe yenu sisi wote tumemfundisha kazi mzuri, tabia yake mzuri ya kufanya kazi, sisi ndio tumemfundisha. Ile ambayo we are not responsible ni chakula yake yeye ambaye mwenyewe anakula. Tulijaribu, lakini chakula yeye mwenyewe alisema mwenyewe anapanga chakula kukula. So we are not responsible kwa kilo ambaye yako nayo, but we are responsible for his behavior na hii kazi yake ya kupeleka watu yetu mbele. Wera umejirabiko.
Ngano.
Mimi pia nasindikisha hapa na shilingi 100,000.
Namuita mama wetu kutoka Nairobi. Wacha vuvuzela, wacha vuvuzela inapiga kelele sana. Hawa watu wanataka kusikia maneno.